Hiyo maana hofu yetu kubwa ilikuwa ni hiyo kwamba kama itaendelea hii mpaka beyond October, itakuwa kwetu sisi ni crisis kubwa, kwamba hawa ambao wako mwaka wa tatu, wengine mwaka wa nne, ambao sasa waondoke, watakuwa Oktoba hawakuondoka, wale wengine wakija, kwa hiyo itabidi wale wachelewe kuingia. Wakishachelewa kuingia tu sasa sequencing yetu itakuwa na complications. Bahati nzuri imekuwa bado ni nje ya wakati ule, lakini I believe kati ya sasa na Oktoba tutakuwa tumemaliza hiyo backlog ya hawa, watakuwa wameondoka, na kwa hiyo tutakapofika Oktoba we will start on time. Jamani, baada ya kusema hayo nirudie tena Neema kukushukuru for keeping the promise. Kwa wilaya tunakushukuru kwa ahadi mliitoa, mmeitimiza. Yaliyobakia tuachieni sisi sasa. Na vijana tunawahakikishia kwamba maelezo mmeyasikia, njooni bila ya hofu, na kama itatokea lolote la kutokea, tupo na hawa wapo. We'll be there to take care of you. Thank you.